Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu tunaweze kuwapakulia makala kuhusiana na mwigizaji huyu ambaye anaigiza kwenye telenovela ya Ayana ambayo inapeperushwa kwenye runinga ya kitaifa ya Citizen TV. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami, hakikisha tu kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi, kazi sawia na hizi na zingine zaidi, basi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kupata habari zenyewe. Kumbuka kila wakati wanasema kwamba udaku hautaki uzembe, na mhusika huyu ambaye naenda kumzungumzia leo anafahamika kama Perpetual Wangari, na wengi tunamfahamu pale kwenye kipindi cha Ayana kama Celestine ama ukipenda Tina. Na kwa hivyo subscribe alafu tuweze kutembea pamoja. Na kwa hivyo leo nimeweza kuandalia makala kuhusiana na 10 surprising things many people don't know about Perpetual Wangari. Kwa hivyo nafahamu kwamba tunamjua Perpetual Wangari katika uigizaji, na wengi wetu ama wengi wa watu wanajua tu yeye ni mwigizaji, lakini kuna mambo mengi ambayo labda mengine yanafanyika behind the scenes ama outside the camera ambayo watu wengi hawayajui. Na labda mambo haya yanahusu labda familia, labda yanahusu masomo ama kisomo chake, labda yanahusu mambo ambayo Perpetual anayapenda, hobbies ama interest, na watu wengi pia huwa wanataka kuweza kujua kuhusiana na mambo kama haya, na ndiposa nikaweza kuketi tisti na kidete kukupangia makala haya ili niweze kukuletea. Na kwa hivyo jambo la kwanza ambalo labda watu wachache tu ndio wanalifahamu ni kwamba she studied psychology and literature before pursuing acting, giving her a unique perspective and understanding human behaviors. Kwa hivyo kama tunadhania tu kwamba yeye ni mwigizaji tu na bali hajasoma sana, Perpetual Wangari ameweza kusoma na yuko na ile degree katika psychology and literature, na utapata kwamba kozi hii imeweza kumpa nafasi murwa kabisa ya kuweza kujua hata mambo mengi including human behaviors, na pia inampa nafasi nzuri wakati ambapo anaigiza kuweza kujua namna ya kuexpress different roles, kuweza kujua namna ya kuleta hisia tofauti tofauti katika kitengo ama nafasi ambayo amepewa kuweza kuigiza. Kwa hivyo yeye ako na degree. Na jambo la pili ni kwamba she had acting roles before Ayana. Kwa hivyo wengi tunamjua anapoigiza kwenye kipindi cha Ayana, lakini kuna wale ambao wamekuwa wakiuliza huyu Perpetual Wangari aliweza kutokea wapi, amekuwa wapi, ameigiza kwa vipindi vipi, na wangetaka sana kuweza kujua. Na utapata kwamba kabla ya Ayana ameweza kuigiza ama ameweza kufanya kazi tofauti tofauti, na pia ameweza kwa pia kwenye productions kama vile Disconnect, na akaweza kuigiza pia kwenye The Wedding Planner, akaweza kuigiza pia kwenye kipindi kilichokuwa kinafahamika kama Igiza. Kwa hivyo si kwamba ni mchache, si kwamba anaigiza tu kwa sasa, bali ameweza pia kuanzia pale nyuma. Na point ya tatu kuhusiana na Perpetual Wangari ni kwamba she is known for her emotional acting style. Kuna waigizaji tofauti tofauti na kuna jambo fulani ama kuna maswala ambayo huwafanya watu kuweza kubainisha huyu mwigizaji na mwigizaji mwingine, ama kuna zile roles ama kuna zile character ambazo waigizaji fulani wanaweza kuzibeba vizuri na kuziwasilisha vyema sana pale wanapokuwa kwenye majukwaa. Na utapata kwamba Perpetual Wangari hajaachwa nyuma, manake ako na ile emotional acting style. Na unapata kwamba ndiposa anaweza kufanya vyema sana roles zinazohusiana na emotions, zinazohusiana na hisia tofauti tofauti, manake kuleta zile roles ama kuleta zile character, basi yeye ni shupavu na yeye ni hodari katika kuleta zile emotion, na ni jambo ambalo linamfanya aweze kujulikana sana kwa watu wengi kwa sababu ya hiyo emotional acting style. Na pia jambo lingine kuhusu Perpetual Wangari ni kwamba pia yeye anaweka maisha yake sana faragani. Napozungumzia faragani ni ile private life ambayo labda hataki watu waweze kumjua sana, labda hataki watu waweze kujua mambo mengine sana kumhusu, na ndiposa yeye hupenda kuweka maisha yake faragani. Na unapata kwamba kando na celebrities wengine, utapata kwamba Celebrities wao hupenda maisha ambayo labda watu wanafuatilia na wanajua mambo mengi sana kuwahusu kwa sababu wanaishi ile maisha ya kicelebrity. Lakini utapata kwamba Perpetual Wangari licha ya kukuwa na nafasi hiyo ama kukua kwenye kiwango hiyo ama class kama hiyo, utapata kwamba ye anaweka mambo yake mengi faragani. Ninamaanisha kwamba hata kuna mambo mengi zaidi ambayo hatujaweza kuyajua bado kuhusiana na mwigizaji huyu. Alafu pia kuna point nyingine ambayo inasema kwamba she has worked in both television and film. Kwa hivyo ina maana kwamba ni mtu ambaye tunaweza kusema ni go-getter na ni mtu ambaye tunaweza sema kwamba pia ni multi-talented kwa sababu ameweza kufanya kazi kwenye televisheni na pia ameweza kufanya kazi kwenye filamu, na hii ina maana kwamba anaweza multitask ama anaweza kufanya kazi kwote, na hii utapata kwamba imeweza kumpa tija sana na imeweza kumpa uzoefu fulani na experience fulani, kana kwamba anaweza kufanya kazi hizo zote bila tashwishi yoyote, na hii inaweza tu kumweka mahali pazuri katika safari yake ya uigizaji. Na pia pointi nyingine ni kwamba she is passionate about storytelling. Na tunapozungumzia storytelling utapata kwamba kupitia storytelling mtu anaweza kuleta mambo mengi sana na labda kueneza ujumbe fulani, kueneza vitu fulani kupitia hiyo storytelling. Na utapata kwamba katika storytelling mtu hakui amejikita tu kama katika uigizaji. Yeye mwenyewe anaweza kuleta kitu fulani kutoka ndani yake kuhamasisha jamii na kuweza pia kupitisha mada tofauti tofauti ambazo zinaweza kujenga watu, kutoa wasia kupitia storytelling na kadhalika. Na pia pointi nyingine inasema kwamba she has steadily built her career over several years. Hili ni jambo ambalo labda watu wengi huwa hawalijui, na utapata kwamba wakati watu wanasema kwamba success is a journey, na ni ukweli kabisa. Na utapata kwamba watu wengi tunaona waigizaji ama tunaona ma celebrities fulani na tunadhania kwamba tu labda wameweza kutokea from nowhere na wakaweza kuchipuka na wakaweza kuangaza. Tunasahau kwamba ni safari na waliweza kuanzia mahali ndiposa wakafika mahali ambako wamefika. Na pia kuna mmoja ambaye aliweza kusema kwamba if you want to reach where you want, you must start where you are. If you want to reach where you want to reach, you must start where you are. Kwa hivyo ina maana kwamba lazima utokee mahali. Na pia Perpetual Wangari imekuwa ni safari mrefu sana na ameweza kubuild hii karakta yake over the years. Si kwamba alizaliwa jana ama amezaliwa juzi na kisha akaweza tu kuimarika mara moja. Hapana, amekuwa akitia bidii, amekuwa akikaza kamba, amekuwa akisafiri hii safari na ndiposa kufikia sasa sisi tunaweza kumjua. Na pia kuna point nyingine inasema kwamba her full professional name is Perpetual Wangari Kuria. Hayo ndio majina yake ama jina lake na ni professional name. Na utapata kwamba waigizaji wanapoigiza kwenye vipindi tofauti tofauti, kuna vile watu tunawatambua kwa majina ambayo wamekuwa wakiigiza nayo, ama tunaweza kuwajua tu kutokana na majina ya uigizaji, labda kwa sababu ya kipindi fulani labda kilivuma sana, na tunasahau hata majina yao, kwa sababu utapata kwamba watu wanajua Celestine, wanajua Tina, lakini watu wengi hawajui kwamba anaitwa Perpetual Wangari. Kwa hivyo professional name yake ni Perpetual Wangari Kuria. Alafu pointi nyingine ni kwamba many fans know her as Celestine or Tina more than by her real name. Ni kila ambacho nimezungumzia. Watu wengi wanamjua kama Celestine kwa sababu anaigiza pale kwenye Ayana ama Tina, lakini hawajui jina lake. Utauliza mtu huyu ni nani, atakwambia huyu ni Tina, lakini ukimuuliza jina lake atashtuka tu ukimwambia kwamba anafahamika kama Perpetual Wangari. Na kwa hivyo point ya mwisho na ya 10 kuhusiana na mambo ambayo labda hukuwa unaijua kuhusiana na mwigizaji huyu ni kwamba she is considered one of Kenya's rising actress. Na utapata kwamba tuko na actress wengi, waigizaji wengi wa kike, na utapata kwamba Perpetual Wangari kwa safari ambayo ameweza kusafiri katika sanaa, katika uigizaji, utapata kwamba saizi anapigiwa upato kuwa miongoni mwa actresses ama waigizaji wa kike ambao wanachipuka kwa haraka sana na wanazidi kung'aa kwa haraka sana, na pia siku za usoni atakuwa amongst wale Kenyan actresses ambao nyota zao zitakuwa zinang'aa sana na zitakuwa zinaweza kuangaza sana. Na kwa hivyo ni hayo tu nilikuwa nimekuandalia leo.
Nitazidi kuandalia makala tofauti tofauti ili niweze kuwajuza, ili muweze kufahamu kuhusiana na hao waigizaji na pia trending stories hapa kwenye 254 na pia across the world. Na kwa hivyo nashukuru sana kwa support yenu hapa kwenye account hii ya Director Dusey. Zidi kuniunga mkono, zidi kunishika mkono na wacha tuzidi kuimarika pamoja. Nashukuru sana, tuweze kuonana kesho. Umesubscribe na nafahamika kama Director Dusey. Shukran.